Majira haya ya saa 9 jioni hii, safari tukipitia Qatar na baadaye Morocco Casablanca. Kutoka Morocco Casablanca tunakuelekea Marrakesh ambako ndiko mchezo wetu na Wydad Casablanca utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 9. Na kikosi kimeondoka na wachezaji 23 wale wote ambao wapo kwenye mpango wa mechi hii, na baadhi ya wachezaji wamesalia nyumbani Tanzania kwa sababu hawapo kwenye mpango wa mwalimu. Yote kwa yote, sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Tunatambua umuhimu wa mchezo huu na ugumu wake mchezo huu. Umuhimu ni kwa sababu tunahitaji alama tatu za kwanza. Nyinyi ni mashahidi, tangu tumeanza ligi msimu huu, kwa maana ya ligi ya mabingwa msimu huu hatujapata alama tatu. Kwa hiyo tunahitaji kupata alama tatu za kwanza mbele ya Wydad Casablanca. Lakini hiyo ni moja kati ya kazi ngumu kweli kweli Simba Sports tunayo kwenda kupata alama tatu mbele ya Wydad Casablanca. Wapo watakosema ya kwamba Wydad amejichokea, amefungwa mechi mbili za mwanzo, lakini sisi kama Simba tunatambua ya kwamba Wydad ni Wydad. Ubora wake hauwezi kumalizwa kwa kupoteza mechi mbili. Namfananisha Wydad na mnyama mkali ambaye amesinzia. Muda wowote anaweza akaamka na anaweza akaamka akamdhuru yeyote. Kwa hiyo tunachoombea tu ni kwamba Wydad asije akaamka akamkuta Simba Sports yuko pale. Sisi kama Simba tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu mbele ya Wydad. Ngoma imekuwa ngumu sana, shikani kushike, basi walau alama moja mbele ya Wydad. Tukichukua alama tatu ama alama moja, manake ni kwamba tunaweka hai matumaini yetu ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Lakini yote kwa yote bado unasalia kuwa ni mechi ngumu. Kufungwa mechi mbili mfululizo kwa Wydad hakuondoi ukubwa wake wala ubora wake, na sisi kama Simba hatuendi kichwa kichwa eti tukisema ya kwamba Wydad amefungwa mechi mbili na sisi tutamfunga. Tutakachomfunga nacho Wydad ni ubora wetu na sio historia yake. Wachezaji wetu lazima wapambane kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Viongozi tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi kabambe ili tupate alama tatu, na kwa upekee kabisa mnaweza mkashuhudia mechi ni siku ya Jumamosi, lakini tunaondoka mapema Tanzania ili timu ipate utulivu, ipate kutulia na mwalimu apate muda wa kuitengeneza Simba yake na hatimaye twende tukafanya vizuri dhidi ya Wydad Casablanca.
Kutaka sana alama tatu katika mchezo wa dhidi ya Wydad, kuna wapa ugumu kiasi gani ama pressure kiasi gani kuhakikisha mnapata hizo alama ili muweze kukaa sehemu salama?
Tukipata alama tatu itakuwa ndio jambo bora zaidi, lakini tukipata alama moja pia itakuwa sio mbaya. Kwa hiyo tuna hayo malengo mawili tunapocheza dhidi ya Wydad. Na ukiangalia msimamo wa kundi hautupi pressure ile ya kutunyima pumzi kwamba lazima tukapata alama tatu. Tukipata alama moja mbele ya Wydad tunakuwa tumejiweka katika mazingira mazuri mno. Tafikisha alama tatu, alafu tumesaliwa na mechi mbili nyumbani Dar es Salaam, ambapo Wydad sasa akija hapa nyumbani, hapo ndo hakunaga option mbili. Option ni moja tu, kumkamua atupe alama tatu. Atakapokuja tena Jwaneng Galaxy hakuna tena option mbili. Option ni moja tu, tumkamue atuachie alama tatu. Tutakuwa na alama 6 za Benjamin Mkapa na zile tatu manake tuna alama 9, mnyama anakwenda robo finali. Kwa hiyo hakuna pressure kubwa sana ambayo tunajitia ya kwenda kuchukua kupata alama tatu. Tukipata alama tatu mbele ya Wydad na tutapigana kupata alama tatu mbele ya Wydad, lakini tukikosa alama tatu tukachukua moja, bado matumaini yetu ya kwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali yako wazi kweli kweli.
Semaji, labda kuna la ziada ambalo mmefanya kama uongozi, kwa sababu ukiangalia na takwimu za michezo za timu zote ambazo mnakwenda kukutana, Wydad hajapata ushindi, lakini nyie mmeibuka na sare tu.
La kwanza ambalo tumelifanya ni kuzungumza na wachezaji na kuwakumbusha umuhimu wa huu mchezo, na uzuri wenyewe wanafahamu. Katika msimamo wa kundi B sisi tunashika nafasi ya tatu tukiwa na alama 2. Kwa hata wao wanafahamu ya kwamba tunayo kazi kubwa ya kuitoa Simba nafasi ya tatu kuipeleka nafasi ya pili ama hata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hilo la kwanza wachezaji wanalitambua. Lakini la pili ambalo tumelifanya ni kuboresha zaidi kwenye upande wa maandalizi ya mchezo. Tumeamua kuondoka mapema Dar es Salaam Tanzania ili vijana wapate muda wa kupumzika, mwalimu apate muda Kukiandaa kikosi chake inapofika siku ya Jumamosi, kila kitu kiwe kimeandaliwa vizuri, twende tukapigania alama tatu.
Matumaini yangu umewasili mazoezi ya mwisho ya kikosi, mabadiliko ya kikosi yapoje, na pengine lipi kauli ya mwalimu Benchika kuelekea mchezo huu dhidi ya Wydad Casablanca?
Hakuna mabadiliko ya kikosi. Wale wote ambao tulisafiri nao kuelekea Botswana, asilimia kubwa ni hao hao ndio ambao tunakwenda nao kuelekea Morocco. Mwalimu Benchika bado mpaka sasa hajaridhishwa na performance ya timu yake, bado kuna kitu anakihitaji zaidi. Anataka timu icheze vizuri na ipate matokeo, na amefanyia kazi baadhi ya mapungufu ambayo yalijidhihirisha katika mchezo uliopita pale Botswana, na tunaamini mazoezi haya ya takriban siku 5 yatakwenda kuibadilisha Simba pakubwa sana. Wakati tunakwenda kucheza mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy tulikuwa tumefanya mazoezi na Mwalimu Benchika mara mbili pekee, lakini sasa tunakwenda kucheza na Wydad Casablanca tukiwa tumefanya mazoezi siku 5. Maana yake ni kwamba lipo jambo kubwa ambalo linaongezeka. Just imagine kwenye mechi dhidi ya Botswana, dhidi ya Jwaneng amefanya mazoezi na timu siku 2, lakini timu ilikuwa na mabadiliko makubwa sana. Sasa amepata siku 5 za kufanya mazoezi, maanake ni kwamba timu itakuwa na mabadiliko makubwa zaidi ambayo yanakwenda kuwa faida katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca.
Kuna wachezaji hatukuona wakisafiri na timu kwenye mchezo wa kule Botswana. Pengine katika mchezo huu wapo katika mpango wa kocha?
Ambao umewaona wamepita hapa ndio ambao wanasafiri kwenda Botswana, na hao ndio ambao wapo kwenye mpango wa mwalimu. Wapo baadhi ya nyota ambao hawajasafiri, mfano kama Jimson Steven Mwanuke, Nasoro Kapama, Shaban Idi Chilunda na wengine hawajasafiri kuelekea Morocco kwa sababu hawapo kwenye mpango wa mwalimu katika mchezo huu, lakini ni wazima na wamefanya mazoezi asubuhi ya leo, wako timamu.
Wydad si wageni kwenu, ni miezi michache tu mmetoka kucheza nao katika mechi ya robo fainali. Pengine kuna kitu ambacho mnaingia nacho na mnajiamini kwamba kinaweza kikawa fimbo kwao?
Tunachoingia nacho ni ubora tu ndio ambao utakwenda kutusaidia. Tumecheza naye mechi 2 msimu uliopita nyumbani kwetu tukamnyoa, kwao akaenda akatufungwa kwa penati. Kwa hiyo kitu pekee cha tofauti ambacho tunakwenda nacho hivi sasa ni ubora wetu. Ubora ndio ambao utakwenda kutengeneza tofauti baina ya sisi na wao.
Ahmed, mnaondoka na akili gani chanya mkizingatia kwamba sio mara ya kwanza mnaenda Morocco, lakini pia mwalimu Benchika ameshawahi kufanya kazi pale Morocco? Nyinyi pamoja na timu kwa ujumla mnaondoka na akili gani chanya ukizingatia mambo haya mawili?
Ya, Mwalimu Benchika atatusaidia sana katika huu mchezo dhidi ya Wydad kwa sababu kwanza ni mwalimu mwenye uzoefu mkubwa ambapo mechi kama hizi za pressure yeye ameshazipitia sana, lakini tunakwenda Morocco na mwalimu Benchika ambaye tunaamini yeye ndio atakuwa kiongozi wetu katika mapambano dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo yote kwa yote tunaamini katika ubora wa mwalimu Benchika, tunaamini uzoefu wake katika jiji katika nchi ya Morocco itakwenda kuwa chachu kubwa ya Simba kupata matokeo.
Huko Morocco vipi? Kuna watu tayari wamekwisha kutangulia kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya timu.
Ya ametangulia mratibu wa timu kwa maana ya Abbas Ali Suleiman mara tu baada ya mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy, yeye hakurejea Dar es Salaam, moja kwa moja akaliunga kwenda Morocco. Ameshafika Morocco, ameshaandaa taratibu zote. Kwa hiyo Simba tunakuelekea, tunafahamu tunafikia wapi, mazoezi tunafanya ni wapi, tunakula nini, tunakula, yani kila kitu kipo katika mstari wake, na hiyo ndio maana ya timu kubwa. Mara nyingi huwa inafanya vitu in advance ili mambo yasiharibike.
Ahmed, umezungumzia uwepo wa wachezaji ambao walikuwepo dhidi ya Jwaneng Galaxy na ndio wataenda kukutana dhidi ya Wydad Casablanca. Vipi kuhusiana na kapteni John Raphael Bocco pamoja na mlinda mlango Aishi Manula, pengine labda hali zao za kiafya na changamoto ama kuna shida yoyote juu yao?
John Bocco alikosekana mchezo uliopita dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa sababu ya mambo ya kifamilia, mambo yake binafsi ya kifamilia, na hata hivi sasa anakosekana vile vile kwa sababu hiyo hiyo. Aishi Manula alikuwa ana majeruhi akaukosa mchezo dhidi ya ASEC.
Akaukosa mchezo dhidi ya Jwaneng, na leo wiki hii, yani tangu tumerejea kutoka Botswana, naye amerejea mazoezini, lakini bado hajakuwa na ule ufiti wa kuweza kusafiri naye ama kwenda kucheza mechi, na ndio maana amebaki. Tumekwenda na makipa ambao tunakwenda nao.
Si michezo miwili tu bali ni michezo minne mfululizo ambayo mpinzani wenu ameipoteza hivi siku za usoni, mmeenda kukutana nayo. Na mtazamo wa pressure mara mbili zaidi katika mchezo wenu. Pressure umeizungumzia kawaida na pengine mnahitaji kuvuna ushindi zaidi. Hali ipoje zaidi kwa tafsiri hii ya mpinzani wenu?
Inatupa na sisi hamu ya kwenda kumfunga na kwa sababu wapinzani wetu wawili tayari wameshanufaika na Wydad, kwa maana wao wameshamfunga Wydad. Yaani ikitokea gap lolote la pointi ni kwa sababu wao walimfunga Wydad. Kwa na sisi inatupa kazi ya kwenda kupambana kumfunga Wydad ili tufanane nao. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tunakwenda kujaribu na sisi kupambana kumfunga Wydad. Haitakuwa rahisi, yani sio kwa sababu kafungwa na Jwaneng, kafungwa na ASEC, kapoteza michezo minne sijui kwenye ligi, lakini bado ubora wa Wydad Casablanca unabakia pale pale, na sisi lazima twende kwa akili kweli kweli, kana kwamba tunakwenda kumchinja kobe. Tukisema tunaenda kichwa kichwa, inaweza likatokea baya, kwa sababu baada ya kupoteza mchezo dhidi ya ASEC wamekaa vikao vingi, wamepanga mipango mingi, wanatafuta revival na wao, wanatafuta kufufuka na wao. Kwa hiyo uweze kujua ataamkia wapi. Kwa lazima tuwe makini kweli kweli kuhakikisha kwamba akitaka kuamka tunampiga na nyundo ya utosi, analala tena, tunachukua alama tatu, mnyama tu quarter final.
Wape neno wana wape.